Babe, lakini nielewe.
Unajua wewe unafanya watoto wako. Unajua nini?
Nielewe.
Chako.
Babe, babe pole.
Unajua? Eh?
Babe pole, sikuwa nafikiria itafika hapo. Sikuwa nafikiria itafika hapo baby.
Wacha nikwambie.
Aki.
Unaniita bibi na kumbe uko na uhusiano na daktari.
Hapana babe.
Umepanga hiyo mipango, mmepanga na daktari.
Nielewe aki. Ah ah.
Eh?
Pole.
Nyinyi mnapanga mambo yenu na daktari.
Pole. Pole pole. Pole baby.
Unanidanganya hapa eh? Eh?
Pole.
Hakuna story na pole.
Sita
Sikuwa
Leo
pole, mwambie ukweli.
nafikiria. Sikuwa nafikiria itafika.
sasa
Mwambie ukweli.
Sikuwa nafikiria mtoto wetu ataumia.
kumbe umekuwa ukinicheza,
Sikuwa nafikiria mtoto wangu ataumia. Sikuwa najua baby.
Ulikuwa unanicheza. Si ndio?
Babe, kuna vitu zingine uko unanifanyia.
Hiyo miaka yote yenye tumekaa for the last 15 years.
Tuongee ukweli, kuna vitu uko unanifanyia.
Hiyo tulikuwa tumekaa for the last 15.
So mimi nimekuwa nikitafuta nje.
Vitu gani yenye bibi hujai ni nini sijawahi kufanyia?
Uko serious ever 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 serious.
Ni nini sijawahi kufanyia?
Hujai kaa chini hata uniulize ni nini haikufurahishi.
Mlete huku. Huko
Hujai niuliza.
For the last blessed, eh?
kujeni muongelee.
Especially kwa this time, kwa wakati nyakati hizi ya kupata hata mwanamke anaweza kuvumilia hivi kwa ndoa.
Aha.
Unajua zinakuwa na changamoto kwa ndoa, but kupata tumeweza hata kukaa for 15 years, it has been grace of God.
It's a blessing.
It's a blessing.
Wow. Umeokoka?
Oh, of course, yes. Yeah, sisi ni watu wa church.
Nyinyi watu wa church kabisa eh?
Yes.
So, si usalimia hata pastor wako pale umwambie leo na sanitize.
Hi Pastor.
Uh-huh.
Na nafikiri uko salama. Send my greetings to your family.
Okay.
Yeah.
What about your kids? Maybe they might see this video na waseme nini?
Oh, Mary, together with your sister, I say hi to you. Yeah, we are tutakuja.
Utakuja. Na wewe hutaki kuwasalimia?
Hi mama, ukoaje? Uko poa mama, tunakuja.
Uh-huh.
Yeah, tunakuja.
Okay, that's nice. If you guys are okay and loyal vile mmesema, and are you ready for the challenge? Niulize tu mkiwa wawili. Niwape dakika moja mdiscuss.
You want to challenge us or?
The challenge yenye ya loyalty. Hii challenge inakuja hivi, you give me your phone au unanipatia simu yako.
Oh. Then after that,
We just go through the messages, WhatsApp and
Ukipata iko sawa, you give us the nini.
the money.
Oh, babe, peana haraka haraka. Hii, we already have the money.
Peane simu.
Hizi pesa hizi ni zetu.
Hizo hata zitatusaidia hosi.
Eh?
Hizi eh.
Faster, faster.
Zitatusaidia hosi. Yeah.
Are you sure, guys?
We need money.
I'm very sure.
Tunataka pesa.
Really?
Yeah.
What? Okay.
Hizi pesa.
Eh.
Babe, mbona una delay? Si umpatie, si.
Naangalia, si namfungulia.
Right.
Oh.
Yeah.
Uko sure?
Yeah.
Yes.
Ungenipea kwanza alafu ndafungua tu baadaye.
Si nakufungulia. Unajua password yangu kweli?
Ah, ungenipea alafu ndakupea nafasi.
So see that's what I'm doing.
Ama unataka kufuta kitu. Babe, mimi najua si
No.
Eh, ameingia WhatsApp.
wewe mpatie.
Eh?
Wewe mpatie, si mimi najua everything is okay, si ndio?
Ameingia WhatsApp.
Sijaingia, nilikuwa naangalia.
Kwani mzee hapa ni wapi?
WhatsApp.
Lakini si unajua mimi nafanyanga kazi.
Yeah,
Si
Ameingia WhatsApp.
but
unajua kazi zangu
Eh?
100% I don't doubt my wife.
zinakuanga sana sana, yeah.
I don't doubt my wife.
Lakini mbona umeingia WhatsApp ama ulikuwa unataka kuconfirm?
Kuna kazi, na confirm kuna kazi nilikuwa naongoja.
Eh, ulikuwa unataka kuconfirm kama amekupigia?
Yeah. Ama ame text.
Okay.
Yeah.
We. Okay, haina shida. Haina shida bro.
Poa sana.
So, ni sawa. Wacha ni install ka kitu naekanga hapa kazuri kanachangamshanga.
Hope si tusaidie tu haraka haraka tu,
Oh yes.
Juu ya hosi.
cause hiyo pesa mimi najua already babe, si tunataka tuende huko hospitalini.
Masaa.
Sawa sawa. So kwa sababu mmekubali kunipatia simu pale, hii kipindi tunaifanya kwa sababu moja. Kuna watu wengi sana hapa nje wamekuwa cheating hapa nje imekuwa ni kama kila siku.
Yeah.
Unaona? Wewe personally umeona watu wangapi wakibreak wamekuwa pamoja lakini wamebreak? Ni wangapi umeona wewe?
Ah, ni wengi.
Ni wengi, si ndio?
Ni wengi. Eh.
So there must be a way huo una tackle problem ikikuja.
Yeah.
Mkiwa wawili obvious mmekuwa na mashida mingi, si ndio? Lakini mkazitackle in one way or the other, si ni kweli?
It's true.
So the reason as to why we do this kipindi, it's only to educate anyone ako pale nje ambaye maybe anafeel hapana, hii mambo ya relationship ni ngori, hii mambo ya relationship mimi siwezi, I work.
I get you right.
So for you, you are a true living nini ya kusema
Ah, living testimony. We are a true living testimony that marriage can work.
good.
Yeah.
So I would like wewe sir, uchukue 1 minute of your time, you just angalia hiyo kamera, uadvise any man ako pale nje ambaye anasema marriage ni scam, na wewe pia, kwa sababu umekaa pamoja 15 years si mchezo, unaona?
Okay. Yeah.
Umwambie nini?
One minute, one minute. Alafu maybe muangaliane, mtuambie kale ka story kenye the reason as why nyinyi mmekaa venye mmekaa hivyo, vile umemuunderstand na nini. Just one minute, one minute, then sasa tumalizie. Tukiangalia simu zenu.
Ningependa tu kuambia any other guy who is outside there mwenye anataka kuoa ama anataka kuoleka, marriage is not a scam. It is in a work. What you only need to do when you find a partner, ensure you go to your parents, you meet the parents, then you start settling. It is good if you mkiweza kuingia kwa kanisa ni vizuri, kwa sababu this will help you solve the problems that you have at home. Pia ita prohibit mambo na like unfaithfulness in marriage. Babe, do you have something to say?
Kenye nitasema ni kuaminiana tu. Trust is the most important kwa marriage.
Yeah.
Kuaminiana tu. Hiyo ingine yenyewe inajiletanga tu.
Ni kweli, like we have been.
Yeah. Uzuri tunajiamini.
Si ndio?
We trust each other.
Yeah, and I know, like you, just like you've kept the promise since the time you got married.
Yeah. Yeah.
Sasa ni ninge
Usinikwambie.
Yes. So, mister, acha nianze ni yako.
Yes.
Hebu weka password. Tuwekee password hapo. Mbio mbio. Yes. Okay. Wewe ulikuwa gallery. Unajua mimi nasemanga ukweli. Yeye alikuwa gallery, alikuwa anapiga picha. The last.
Yeah.
Na wewe ulikuwa WhatsApp. Ulikuwa unaingia WhatsApp kufanya nini?
Mi ni biashara, ni kazi.
No. Oh.
See, you know my job.
I know, I know.
She's a
Naendea kazi.
Yeah,
business lady.
Yeah.
she's a businesswoman.
Okay.
Yeah.
That's nice. Aha. Wacha tuingie. Wacha tu tuingie WhatsApp. WhatsApp ndo kuna kuanga na mambo mengi. WhatsApp, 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 WhatsApp.
Mine is clean, huh? You can just see. It is clean.
Uko sure?
Hata I know, mi hata najua yako. Si hata yako iko clean.
I'm very much clean.
Yeah.
Uko sure?
Safi sana.
Hebu acha ni search love. I search to the word love. Umesave aje your wife?
See, save to my lovely wife.
Umesearch your lovely wife. Enyewe ndio hii my lovely wife.
Yeah.
My lovely wife. Uko na namba ngapi za WhatsApp zenye ziko uko WhatsApp nazo? Ni moja ama ni mbili?
Mbili.
Ni mbili. Kuna bahati ndugu yangu.
Niko na juu kuna ile ya biashara na
Juu kuna my love,
Kuna ya biashara na kuna
kuna hii ingine ya nini.
kuna my lovely wife na kuna my love. Is it zote ni zake?
yeah.
Uko sure?
Niko very sure.
Okay.
Yeah.
Acha ni confirm na yeye. Haya. Namba yako ya nini? Ya kwanza imeisha na ngapi?
Ya kwanza imeisha na 90.
90. 90. Ah, kweli. Aha, ya pili?
37.
37.
437. Nikusomea tatu. Tatu za mwisho.
437. Bro, kuna bahati mbona. Okay. So nimesearch hapa juu my love, eh? Nimesearch love actually. So nataka nione watu wote wenye mmeandikiana love. Wenye mmeitana love. Na mimi sitasoma message zenu.
Si
Unajua message zenu ni personal. Maybe kuna vitu zenye mnaongea. Hapa kuna mama za ng'ombe.
hata nilikuwa nataka nikwambie hivyo.
Tusonge nyuma ama mbele?
Inzi zimekuwa mingi sana.
Tunasonga tu hapa nyuma.
Tusonge hapo. Sasa tusonge tu hapa.
Wapi? Hapa mbele kidogo.
Inzi hapa ni mingi.
Hata mimi nilikuwa nashinda hizi huku zitaharibu hiyo photo.
Na siku hizi ziko huku bado. Ah, acha tukae tu hapa.
Wikare na mwana niguo musiliti na ndikonekane nikiona ndarũgama haha.
Uko sawa hapa? Uko sawa eh?
Iko sawa.
Okay. Haya.
Sasa bosi, utusaidie tu tafadhali, maana tunaenda hospitalini.
Mtoto.
Na hii promotion unaweza, I mean, unaweza harakisha, because mimi ninajua hii ni kitu imepita.
Tuharakishe kidogo. Haina shida.
If kama ni kutujaribu, kama ni kitu kujaribu,
Tulitoka huko kujaribiana.
Yes.
yes, kama angekuwa ni kuniangusha, marriage yetu ingekuwa ili break kitambo sana.
Kitambo sana.
Yeah.
Okay, haina shida. Wacha nipitie pitie hapa. Mi zenye naona hapa mostly ni chat zenu.
Yenye umeandika my love, kwenye umesevia my love, eh? Alafu hizo zingine ni magroups. Hakuna mtu mwingine uko sure? Hakuna mtu mwingine kabisa bro?
Hakuna. Si nimekwambia that's why unaona nimekupatia.
Uko naye? Mimi nichukue hii.
Ndio unaona nimekuruhusu hata uangalie, nikakuwekea password.
Uko sure kabisa?
Yes, I'm very sure. 100%.
Okay.
Yeah.
Enyewe hapa sioni kitu ingine. Ni my love tu, my love, my love ndo mnaongea sana.
Ni si ndio? Eh.
Ehe. Okay. Sasa tuingie kwa messages za normal, inaweza kuwa wewe. Inaweza kuwa wewe uko na kama mtu kingine hapo mnachatingi mbaya.
Hakuna.
Mm?
Eh.
Ni ngumu.
Babe, unaona kama naweza kuwa na mtu mwingine
Naona
Mi najua huwezi.
kweli? Yeah.
haizi kuwa kabisa.
Haiwezi kuwa. Mi namwamini sana.
Unamtrust hivyo. Unajua unaambiwa never trust anyone.
But I trust my husband.
Yeah.
Anyone, huyu si anyone.
This is your husband.
Yeah.
Yeah.
Wow, I like that.
Mi ni rubi yake, so
So ladies pale nje sometimes wanakaa na mabwana zao wanakosa kuwaheshimu. What can you tell them?
wanafaa waende kwa maandiko. Venye tumeambiwa.
Maandiko tumeambiwa aje?
Tumeambiwa sisi tukuwe submissive.
Are you submissive to him?
Sana.
Yeah. She has been.
Unaweza sema aje?
Yeah.
Unajua yeye ndo anaweza sema.
Okay, one mistake ashaifanya huyu. Mkasikia wacha nimrudishe kwenu kwao.
Ni the time tulikuwa tumeenda na yeye kwa wazazi wangu. So wakati tulikuwa tunaenda huko, ni tulipofika supermarket nikamwambia achukue vitu tupeleke huko, but we want to pass by kupitia kwao juu ni karibu tu na kwetu. So wakati vitu yenye alichukua kuweka za wazazi wangu na wazazi wake, zake alichukua nyingi sana. So hiyo kitu ilinifanya hata mimi nikafeel, lakini nikakuja, but we sorted out. Nowadays we are yeah, iliniuma zaidi zaidi, but sasa that ilikuwa ni huko mwanzo mwanzo wa marriage.
Oh, kwa hiyo ilikuuma. Yeah. Oh, mlikuwa young bado.
Yeah, we are still young, but now right now we understand each other.
Right now anapelekanga
Hata akichukua nyingi right now I understand the reason as to why anapeleka nyingi, because perhaps kunaweza kuwa kuna issue fulani ama the
kwa nini?
Watoto.
familia hata people yani familia yetu imegrow, so we have grown. See, it's not like wakati tulikuwa tunaoana hata bado familia zilikuwa bado ni ndogo, watu hawakuwa wengi like we are today. Yeah, so sahi even I understand.
So sasa hiyo una understand. Okay.
Yeah.
That's nice. Na wewe kitu moja ashaifanya akakubo kabisa.
Ni kunikataza kuvaa nguo zenye nataka.
Kwani ulikuwa unataka kuvaaje?
Mi nataka nikuwe na kanguo kenye kamenishika vizuri. Unajua tena hata kama umeoleka hufai kuwa kama mama mzee. Unajua watu wa kitambo ndio walikuwa wanavaa hivyo.
Oh.
So lazima nijaribu venye nitavaa at least ni hata si vitu mrefu, hii hata ameniforce.
Vitu mrefu. Wewe unatakanga kuvaa kamini.
So like kakitu kafupi tu lakini si sana. Yaani kamwili kanaonekana kafike hapa tu chini ya magoti hapa tu.
Ifike wapi? Yenye.
Hiyo si fupi.
Okay. Okay.
Lakini since ushakubali kuingia kwa marriage na kuna vitu zingine sasa unaekanga kando, unaeka marriage mbele.
No, lazima ukuwe submissive.
Yeah.
So wewe hujaifikiria kumcheat?
Hapana.
Na wewe hujaifikiria hata siku moja? Hujai kuwa tempted?
Sijawahi kuwa.
Thank you.
She's my one and only wife.
Shika hii. Uko sawa bro.
Umeona?
So wewe pesa umeshikiliwa na simu ya mamake hapa mama. Mumuita mama. Haya. Kelea hapo sasa finga. Tusonge sasa. Nyi naona we, tayarisha hiyo pesa mkubwa. Tupe hawa. Hawa wako sawa.
Hizo ni zetu hizo babe.
Yeah, hizo lazima tuende nazo.
Hizo
Hizo zitatusaidia sana.
We.
ni pesa zetu hizo.
Ni search hapa love, eh? Search love. Okay. Umesave aje your husband?
Nimesave to love.
Love.
Yeah.
Okay. Na uko na namba ngapi bro za WhatsApp?
Niko tu na moja.
Namba moja peke yake. Uko sure namba moja peke yake kwa WhatsApp?
Just one. Just one.
Okay.
Kwa nini?
Hata mimi nimeshindwa. Mbona umeuliza hivyo? Haamini. Haamini kenye unamwambia.
I just have one. Ndio nashindwa. We can't doubt ourselves. Yeah.
Okay, hiyo nimeiona. Nimeona hiyo, nimeona. Msema my love.
Yeah.
Okay. My love iko. Namba yako imeisha na nini ndugu yangu?
Maisha na 64.
64.
That's you. No problem. Uko sure kuna ingine?
Hakuna ingine.
Okay.
Kwa nini?
Siko ubaya madam. Acha nikuulize.
Mhm.
Doctor. Nimeanza na the word doctor. DR, mtu mwenye umesave na DR.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Maxwell Waithaka.
Mhm.
Ni nani?
Si ni daktari. Si unajua udaktari?
Dr. Maxwell.
Wa huku nini kwenye mtoto wako.
Oh, yeah.
Sasa yeye ndo ananipatia.
Namjua. Huyo ndiye anaangalia mtoto wetu huko.
Eh.
Okay.
Mm.
Very nice doctor.
Mm.
Very nice doctor.
Yeah.
How far do you know him? Wewe.
Hii incident ya mtoto wetu ndio imefanya nikakuwa introduced na huyo, yani nikaweza kumjua.
Kajua.
Tunaweza tukasimama huku hivi kidogo.
Okay, it is okay.
Tusimame mahali tuonekane wote the same. Sionekane mimi niko huko kwa giza na mimi niko kwa light.
Ah.
Yes, hivyo. Okay. There's something ambayo nimeona hapa. Okay, nimeona hii message ya amemwambia thank you. Thank you so much my love. I appreciate the far you have taken me na ile kitu yote unanifanyiaga. I love you so so much.
Nani ameandika?
Hiyo, huyu ndo ameandika.
Mimi.
Huyu hapa.
Hapana. Uh-uh.
Ati amemwandikia?
Hiyo hizo hata wanasema hata sijui.
Hebu ati ameandika nini? Hebu.
Nitajisomea mwenyewe.
Anasema?
Ndio hii. I love you so so much. Unaona? Haya, naweza kukusomea. Okay. Hey sweetie, huyu nani ameandika? Si ni huyu?
Daktari.
Huyu si ni hii, si ni amesend.
Ni
Amwambia hope your day was good. Hope you are good. Sijui your day was good. I think something like that. Yeah. Alafu tulikuwa tupatane tupange ile mpango. Masiku zinaenda mbio na tunachelewa aki.
Kuna mpango mlikuwa mmepanga na daktari?
I want us to have.
Hapana.
Ngoja, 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 ngoja.
Hebu bro kuja hapa hivi kidogo.
Hebu ngoja.
Songa hapa kidogo kando.
Hebu ngoja, wewe kuja huku. Kuja, hebu ngoja.
Tulia tu hapo kidogo.
Tulia, tulia hapo. Hebu.
Tuangalie hii kitu kiasi.
Babes, unajua tu mimi siwezi kucheza.
Hebu ngoja, hebu ati?
Hebu simamia hii side eh. Ndio asininyang'anye simu.
Yes, sawa.
Masiku zinaenda mbio na tutachelewa aki. Akamwambia I want us to meet. Tulia madam.
Tulia, ngoja.
Tulia madam.
Ngoja. Kwa hivyo mmekuwa mkichat na huyo daktari?
Ah ah. Mimi naweza kuexplainia.
Akamwambia I want us to meet on Friday, I mean tomorrow. Wewe mbona si leo usiku na hata nipate hiyo kitu yako, hiyo mjulu size yangu, wachana na ya huyu imezeeka. Akamwambia I know but fanya aje, let us have a deal first baby.
Si mimi.
Hebu ngoja. Ngoja, ngoja. Huyo daktari ndiye amemwandikia hivyo?
Yes.
Hapana.
Hizo si ndizo hizi message. You can read it by yourself ama for yourself.
No.
Yaani babe huo, babe yani huo
No, babe.
kumbe unanicheat babe.
Bro, wacha nikusomea kila kitu
Kumbe
Babe, babe, acha tu nikuelezee tu tafadhali.
kwanza. Kuja tu nikusomea, achana naye kwanza. Kuja nikusomee tu. Sikia.
Acha tu nikuelezee. Ujue hii simu si unajua napeanga Jay.
Kuja tu.
Si unajua napea Jay.
Kuja tu bro. Hata usikasirike kwanza.
Ungeniuliza hiyo tunajuana aje? Hivyo ndo ungeniuliza.
Simama tu hapa. Achana naye kwanza. Wewe simama huko kando madam. Sikiza tu nikusomee kile kitu hapa uelewe. Cause usikasirike bure. Jaribu uvumilie. Pole pole. Bia wewe mbona sio? Haya, I know but fanya aje, let us have a deal first baby girl. First baby girl. Sijuzi tu nimekukula shoti 4. Akasema huyo mwingine akamwambia saa hii sikia, sasa hii ni mwili ya shoti 4 inafaa 7 hivi kuendelea.
Si mimi.
Huyo akamwambia wacha hizo bwana, akamtumia emoji za kucheka. Akamwambia niko na two boys, niko na two kids actually. Niko na two boys actually wa kufanya ile biz yetu, wa kufanya ile biz yetu. Huyo akamwambia good, na ndio maana nakupenda my sweet pie. Akamwambia nimepanga kufanya aje the first move.
Kwa hivyo wako na biashara hawa watu.
Yeah, mmepanga kufanyaje the first move? Huyo akamwambia yeah, kama Na hawa in fact ni perfect cause juzi walitumwa mission ya kumaliza wanafunzi, walifanya poa sana. First move ni kwanza to deal na hiyo CCTV zako. Haya, yeye akamwambia tumia akili wewe. Hiyo alikuwa amemwambia first move ni kwanza ni to deal na hizo CCTV zako. So vile alimwambia first move ni kudeal na hizo CCTV zako, huyo akamwambia tumia akili wewe. Akamwambia wakitoa CCTV watajua.
Babe,
Yeye akamwambia no, hata kama
Yaani mmepanga mpaka mtoe
babe.
watava.
CCTV huko nyumbani.
Ah ah, babe, hapana.
Sikia.
Hebu ngoja, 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 ngoja.
Ungeniuliza aje?
Ngoja. Hebu simama hapo, simama hapo, simama
Mwambia ngoje kwanza.
Ah ah.
hapo.
Atulie kwanza.
Simama hapo.
Ah ah, ungeniuliza.
Atulie. Tulia kwanza madam.
Simama hapo.
Si
Wewe hata ninaona.
Tulia tu kwanza.
mambo zetu tunaongelea kwa nyumba.
Wewe tunaona hata tukiachana leo.
Mbona
Tulia tu kwanza.
Ngoja, ngoja, tulia.
tuachane babe? Hata mtoto anachelewa.
Ngoja. Kumbe unakuwa ukinicheat babe.
Hapana.
Umeishi kunidanga.
Hata ungeniuliza aje?
Hapana, hapana.
Babe, ungeniuliza tu swali.
Hebu simama hapo, simama hapo. Simama hapo.
Unasikia?
Nisikize. Babe, huwezi nisikiza?
Then mzee ako kivipi?
Si simu ni yako?
Nisikize.
Ngoja.
Amwambia let's focus
Ngoja, ngoja.
Babe tu.
on us.
Hun.
Hapana, hapana.
Aki. Please.
Si tulia
Please.
Ngoja.
madam, tulia, utapigwa bure.
Ngoja, hebu ngoja.
Mimi sitaki
Ngoja.
Please.
kukuzuia bure.
Ngoja.
Simama pale kwanza.
Hebu simama pale.
Simama tu pale.
Lakini wewe mbona kwani ulikuwa umetumwa?
Simama tu.
Hebu songa huko.
Ama babe ni wenyewe mlikuwa mmeongea na huyu? Juu anaweza kuja aje atusimamishe tu hivyo tu na achukue simu.
Tumeongea nini? Hata ni vizuri. Hii ndio kumbe, yani umekuwa ukinicheat for all those years.
Si mimi, si mimi. Si wewe ndio unachukuanga hiyo simu, najua jama ni wewe ulikuwa
Yeah?
Sikia.
umenitumia huyu mwanaume.
Let's focus on CCTV business.
Najua aje?
Paka mumepanga mtoe CCTV kwa
Mujifunike.
Hapana.
nyumbani.
Juu mi nashindwa from nowhere hivyo asimame tu hivyo akuja
Si ulisikia ni
Acha nikusomee bro.
tuangalie
promotion?
Sikiza kwanza nikusomee.
tuangalie.
Hebu ngoja.
Anakuconfuse ili usijue messages ziko hapa.
Oh, ehe, eh.
Hapana.
Then mzee ako kivipi kwanza, ama maboys
Babe. Ama ungeniambia tu ukweli.
wamefanya ile kitu.
Unajua maybe unaweza ni yangu lakini si hata wewe unakuanga tu unachukuanga hiyo simu.
Ngoja, si simu ni yako, si umepeana? Ah, ngoja.
Ni nini hujui kuhusu hiyo simu?
Simu yangu si mimi nimempatia? Hapana.
Ni nini hujui kuhusu hiyo simu?
Nataka usikize bro hii kitu.
Hii message, sikia conversation.
Akamwambia hebu tupatane tupange na usionyeshe maboys wako pic yangu, tutakosana vibaya sana. Mkitaka gari ya kusafirisha mwili nitahaya yenye haina number plate.
Babe, babe, please, please.
Huyo ni bibi yako anasema. Akamwambia kwanza niko na nudes zako, so ukileta
Hujui simu nasaidianga je nayo na nashinda nayo.
Ngoja. Hebu ngoja.
ujinga na kuanika
Babe, hebu nyamaza. Hebu nyamaza, sikiza.
Nielewe, nielewe.
nikiku
Sikiza, sikiza.
Ujue sasa hapa hivi hata mimi mwenyewe niko
Nyamaza usikize.
sikia.
Sawa?
confused.
Sikia. I think hapo alikuwa anakosana, anambia kwanza niko na nudes zako, so ukileta ujinga nitakuanika nikikudinya, sijui something of sort. Aya, huyu akamwambia usisahau naweza kutumia cops wewe, usinitishie. Huyu ni bibi yako ameambia huyo. Akamwambia hebu leta hiyo mboro yako kwa ile hoteli yetu, nisha book room hapo. Huyu mzee jamaa akamwambia ai, acha hizo my angel, mimi nita make sure hiyo boma iko down ndo at
Acha kusikiza hizo vitu. Juu
Ngoja, ngoja, ngoja.
least nikuwe
ujue bado
Nataka nijue ukweli.
free na wewe, so make sure unachukua documents za mali.
Leo tunaweka giza kando na mwangaza kando.
Sikia, na make sure utachukua documents za mali kwanza, sawa?
Leo nataka tujue ukweli.
Huyo akamwambia na hako kamari kake unadai aje? Huyo akamwambia sawa, niko rada sana na documents, hata kuwa atakuwa shule ama siku ya mission nitamtuma.
babe, babe,
Huyo akamwambia so to meet kesho ama leo usiku.
Niache, niache.
babe. Hebu chukua nini tu.
Huyo akamwambia saa hii toka.
Shika.
Ala, si nimesema nimeshachukua room.
Shika baby twende.
Huyo ni wife yako amesema hivyo.
Twende.
Sawa.
Hatuwezi enda. Hebu ngoja. Hebu acha. Hebu acha.
Mtoto hata anachelewa.
Tunachelewa.
Anachelewa. Na najua anatuhitaji.
But leo sasa, leo nataka nijue ukweli.
Masaa inaisha.
Before tuende nadai unipatie
Ni sawa. Unajua sasa
Kulingana
moja leo
leo nimekushika.
na venye tumekaa na wewe.
Leo
tufanye meeting
Kulingana na venye tumekaa na wewe.
nimekushika.
nikiwa tufanye meeting nikiwa juu yako walai.
Ngoja, leo nimekushika sasa.
Unaona, huyo jamaa anamwambia hivyo.
Hata usinishike. Usijaribu kunishika hata.
Dr. Maxwell anamwambia hivyo. Huyo akamwambia kwani room,
Mbona
Ngoja.
sikia.
mnaharibu marriage za watu?
Simama hapa. Simama hapa.
Mbona mnaharibu marriage za watu?
Kumbe hata wewe ndio unajaribia marriage yako.
Hapana, si mimi juu.
Eh?
Unasikia amemwambia before twende nitachukua room.
Ungeniuliza.
Akamwambia kwani room tunapata tucheze kalongolongo. Si ndio mission ni Ivani. Unaona? Naambia, akamwambia
Acha kuharibu
Haya.
unapiga hesabu
brother.
Hizo messages nani ameandika?
ya shot moja na mimi
Ujue na kuanga na rafiki.
Ngoja.
niko kwa saba.
Kuja.
Ngoja, simama hapo.
Kuja.
Hebu enda, chukua hizo, hebu angalia hizo,
Unakumbuka?
Hapana,
chukua hizo.
ni mob Na ita waste time ya kudeal, Ya deal yetu, so understand. Akamwambia si
Ngoja babe.
Ujue babe, na hii simu
Si tulie.
tulie, tulia madam.
napeananga.
Tulia.
Hizi message ni mingi, but lazima tuzipitie zote.
Hii simu napeananga. Babe, hii simu napeananga. Si unajua napeanga Jane, si ndio? Si unajua Jane anaitishanga hata tukiwa
What do you...
Hakuna anakuita, hakuna.
na wewe. Si anaitishanga tukiwa na wewe. Ananiambia ni mkola na wewe.
Unataka kunidanganya?
Sikiza hii.
Sana kudanganyia nini?
Sikiza, anamuuliza tulia madam, hebu msongeshe kando, msongeshe kando.
Hebu wewe songa.
Mwambie atulie hapo.
Songa huko, hebu simama hapo.
Mwambie atulie hapo. Bro, hapa kuna vitu nataka usikie. Hizi nazo natamani usikie sana.
Unaona sasa hii?
What do you okay, I think alianza hapa. Hey, kwani kuliendaje? So I think hapa hii ndo walimalizia, but make sure una hide messages cause lazima mtu akufe baby girl. Unaona? Hiyo ndo huyo mtu nani alimwambia. Haya, huyo akamwambia haina shida, mimi nita make sure nitatuma watu wenye watamaliza vizuri na wamfunike vizuri, haitawahi julikana.
Siwezi. Babe.
Haya. Basi akamwambia hapa, hey, kwani kulienda aje?
Ngoja.
Unaona?
Kuongea ukweli mimi naona nikaa naweza kufanya vitu kaa hizo.
Sikia, sikiza. Huyu akamwambia
Unaweza amini hivyo miaka 15.
Ngoja.
si utulie madam.
Miaka 15.
Na hii simu ni nani? Mbona wasiwasi ni
Tulie.
Miaka 15.
wa nini?
Sina wasiwasi.
Na sasa usimame hapa basi.
Shida ni venye
Usimame hapa.
Wewe simama pale kando.
hunielewi.
Na kuelewa basi, wacha wasome hii messages sasa, tuweke tujue ukweli,
Hunielewi baby.
Yes.
tujue nani anadanganya mwingine.
Obvious si mimi na si mimi na si mimi.
Mimi nimempatia simu, umeona messages zangu kama hizo? Si nimempatia simu?
Si mimi.
Hebu simama hapo, acha kunisumbua. Hebu acha kunisumbua wewe.
Unless uniambie mama hivi mlikuwa mmechora na huyu mtu.
Hebu acha kunisumbua wewe.
Mlikuwa mmeambiana na huyu
Unaona?
Tulikuwa tumechora nini?
mtu.
Na kwa nini amechukua simu yako?
Juu anaweza kuja aje hivyo?
Kwa nini unaanza? Hebu wewe.
Anaweza kuja aje hivyo na itishe simu.
Hebu ngoja.
Hey, kwani
Kwanza
Ati anasema?
kulienda?
anajua kwenye anaenda.
Huyu akamuuliza, hiyo sasa ni kesho yake after hiyo siku alikuwa na chat usiku. Akamwambia, hey, kwani kulienda aje? Nilituma maboys na bado hawajanipatia update. Akamwambia nimejam sana na wewe. Wacha kunipea Hawajakupea na wamemess mbaya sana. Akamuuliza why, na jana tulikulana tu poa kabla mission. Akamwambia what did you do with my daughter? Unaona? Akamwambia no, don't. Siwezi,
My daughter.
No.
siwe ulisema mtoi utamtuma ama kwani mtoi pia alikuwa around? Akamwambia, akaandika ile NKT nikit ile lego click. Akamwambia pumbavu, pumbavu nyinyi. Akamwambia ai, wewe umeanza matusi, kwani walifanya aje mission? Huyo akamwambia hawakufanya mission and you guys raped my daughter.
Wewe.
Sikia, hawakufanya mission and you guys raped my daughter. Mzee bado tunaangalia kama statue. Mzee bado tunaangalia na kama statue. Kwani hawa watu wako hawajui kazi? Akasema guy, no, I was not, but kuenda mission, kuenda mission but nilitumana so
Kwa hivyo ni kama walikuwa wametumwa waniue.
good. I think ndio hii, I think huyu amemwambia the mission was very simple. Huyu ni wife yako anasema the mission was very simple. Send your two boys, go take mzee, wamalize mzee na wa make sure wamesha msainisha documents, na wewe unafanya ufala ya maboys wako wanakuja wana rape msichana wangu. Right now my daughter is at hospital because of your boys. Let me tell you my friend, hautapenda this time round, nimekasirika. Na ujue hii mambo ukijaribu kureveal ati mimi nilikuwa nimekutumia maboy, nimekuambia utumie maboys, ujue mimi nitakuweka ndani. Saizi mtoto wangu alirepiwa, ako karibu kukufa. Huyu akamwambia, huyu jamaa akamwambia mimi sikuwatuma waende wakamrape, plus vile waliingia huko everything went off. Hata saizi sija communicate na wao, hawajani update anything. Mi nafikiria imeingia password. Mwambie aweke password.
Hebu weka password hapa. Hebu harakisha.
Mwambie aweke password.
Hebu harakisha. Juu sasa, hebu harakisha.
Mwambie aweke password.
Hebu weka.
Acha nikwambie babe.
Mwambie aweke password.
Acha nikwambie babe.
Weka, weka. Sawa, weka password alafu niambie.
Acha ni juu haunielewi.
Yeah, weka. Sawa, nakuelewa.
Aweke password.
Hautaki kunielewa. Wewe unasikiza stranger, stranger.
Fanya ngoja hivi. Fanya. Sawa. Si conversation inasoma kutoka kwa simu ya nani?
Ni sawa lakini si simu tunapeana naombangwa.
Si ni simu yako? Hebu weka password.
Eh?
Hebu weka password.
Naombangwa hiyo simu.
Ni sawa.
Ai.
Sasa wasiwasi wako ni wa nini? Weka password.
Si wasiwasi lakini sasa wanaharibu kila kitu.
Hebu weka. Hebu weka password. Weka password.
Aweke password mbio sana. Ama tuitoe. Unajua tunajua kutoa password.
Hebu weka password.
Tunaweza withdraw mbio mbio. Sasa hebu toa.
Hebu weka.
Babe, tuache hii mambo, tutaongea mimi na wewe.
Hapa sawa, tutaongea mbele.
Tutaongea
Pita toto, pita.
Toa, toa, toa.
mimi na wewe. Tutaongea mimi
Mbona ingie huko?
Toa.
na wewe.
Toa, toa, si utoe.
Aki.
Toa password.
Toka hapo.
Babe,
Toa,
Pita, pita, pita.
wacha tutaongea.
toa, toa, toa. Toa, toa, toa.
Babe.
Ah, si utoe, ni sawa.
Babe.
Ni sawa.
Toa password. Aeke kidole.
Huyu ametumwa na Mungu leo.
Aeka kidole hapa.
Ajue, ndio tujue sasa.
Good. Namna hiyo. Acha nimalizie, hata nikumalizia namalizia. Huyo jamaa akamwambia usijaribu kuniblame peke yangu, baby, baby girl, unajua vizuri mimi ninakupenda. Unaona? So hiyo mambo ingine yenye ilitokea ya kuhusu mtoto wako, I am really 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 sorry about it, but I did not know anything. So kama kuna kitu yoyote ita happen, we niambie vile kutaenda, but nitatafuta hao vijana na nita make sure mimi mwenyewe nitawaua na mikono yangu, kwa sababu I gave them a job to do na nilikuwa nishawapatia ile pesa ulitupatia. Huyu akamwambia, yes, I gave you 100,000 to make sure that this man is dead and you to make sure the document is documents zitabaki na mimi. Sasa saizi ni nini hizi zenye mnanifanyia? I'm really really furious about it and don't talk to me until you do the homework, you make the homework done. Unaona?
Babe.
Hiyo ndo walimalizia.
Kwa hivyo hivyo ndivyo umekuwa.
Sasa nikuweke hii hapa muongee pamoja sasa hapo.
Hivyo ndivyo umekuwa ukinifanyia.
Hapana babe.
Umetuma watu wakuje wanipige, wakuje waniue.
Hapana, siezi. Siezi.
Unajua ndio umetuma watu wakuje wanipige, wakuje waniue.
Hapana, siezi. Siezi.
Unajua ndio umesababisha, unajua ndio umesababisha, unajua ndio umefanya mpaka mtoto wetu ako ndani. Unajua hivi?
Babe, lakini nielewe.
Unajua wewe umefanya watoto wako. Unajua nini?
Nielewe.
Chako.
Babe, babe pole.
Unajua? Eh?
Babe pole, sikuwa nafikiria itafika hapo. Sikuwa nafikiria itafika hapo baby.
Wacha nikwambie.
Aki.
Unaniita bibi na kumbe uko na uhusiano na daktari.
Hapana babe.
Umepanga hiyo mipango, mmepanga na daktari.
Nielewe aki. Ah ah ah.
Eh?
Pole.
Nyinyi mnapanga mambo yenu na daktari.
Pole. Pole pole. Pole baby.
Unanidanganya hapa eh? Eh?
Pole.
Hakuna story na pole.
Sita
Sikuwa
Leo
pole, mwambie ukweli.
nafikiria. Sikuwa nafikiria. Sikuwa nafikiria itafika.
sasa
Mwambie ukweli.
Sikuwa nafikiria mtoto wetu ataumia.
kumbe umekuwa ukinicheza, umekuwa ukinicheza.
Sikuwa nafikiria mtoto wangu ataumia. Sikuwa najua baby.
Ulikuwa unanicheza. Si ndio?
Babe, kuna vitu zingine uko unanifanyia.
Hiyo miaka yote yenye tumekaa for the last 15 years.
Tuongee ukweli, kuna vitu uko unanifanyia.
Hiyo tulikuwa tumekaa for the last 15.
So mimi nimekuwa nikitafuta nje. Wewe uko serious ever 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 serious.
Vitu gani yenye bibi hujai ni nini sijawahi kufanyia? Ni nini sijawahi kufanyia?
Hujai kaa chini hata uniulize ni nini haikufurahishi.
Mlete huku. Huko
Hujai niuliza.
For the last 15
kujeni muongelee.
Hujai niuliza.
years ati sijakuuliza.
Hujai niuliza ni nini inakufurahisha ama nini?
Sijawahi kuuliza. Wewe ni nini uliniambia?
Mimi unipelekangi nje, unipelekangi out.
Ni nini uliniambia ati kwa nyumba hupati, ati ndio unatafuta huko nje?
Hautakangi kusikia.
Ni nini hiyo sitaki kusikia?
Uko so matured sana. Like hatuwezi tukaongea hata ama kucheza.
Eh. So unataka hao vijana wadogo wadogo hao ndio unataka?
Si ati wadogo wadogo.
Eh?
Si wadogo wadogo.
Wacha nikuulize.
Babe, nakuomba tu.
Wacha nikwambie, unaona leo? Leo ndio siku yako ya mwisho kwa hiyo nyumba.
Hapana babe, tunaweza ongea.
Leo unarudi kwenu. Hakuna kitu tunaongea, hakuna kitu tunaongea.
Aki tunaweza ongea. Tunaweza ongea, tunaweza suluhisha.
Wacha nikwambie.
Hizo miaka zote zisiishie, zisiishe.
Unaona nini? Hiyo wacha tunaenda kotini, hiyo marriage certificate hiyo tunaenda ku file divorce.
Aki, nakuomba. Aki tu. Hapana.
Mimi siwezi kaa na mtu ananicheat. Tumekaa na mtu for the last 15 years na mpaka saizi ati bado unanicheat.
Lakini watu wanaongeanga.
Watu hatuwezi ongea, si kama hii, si mambo kama hii, hatuwezi ongea.
Watu wanaongeanga. Watu wanaongeanga. Aki babe. Aki tuongea.
Hii hatuwezi ongea we, hebu niache. Wacha nikwambie, hebu niache. Huwezi kuwa umenicheat na after all kila kitu nimekufanyia.
Tunaweza ongea nakuomba.
Nimelipa dowry, wewe unajua. Si ndio? Tumezaa na wewe watoto wawili.
But si hata uko na makosa hapa. Hata ukiangalia uko na makosa.
Alafu wewe unaona wewe you are the cause hata our daughter to be in the hospital.
Hata ukiangalia uko na makosa. Hata ukiangalia uko na makosa.
Wewe ndio, mimi niko na makosa gani?
Uko na makosa kwa sababu kwa nyumba hakuna.
Wewe ndio you are the cause mpaka umefanya mtoto na nini?
Wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha.
Na nini?
Juu kwa nyumba haufanyi venye inafaa.
Ni nini sifanyi?
Kunipea kila kitu hiyo sio kitu.
Sasa hebu angalia.
Unafaa kuwa na time yangu, hauna time yangu.
Wewe aya, unasema sina time yako.
Ulikuwa una expect nikae aje? Kwani umeniweka nyumba kaa nani?
Hebu
Unanifungianga tu kwa nyumba. Hiyo ni maisha?
imagine wewe ndio sasa the cause of our daughter being in the hospital.
Hapana, hapana.
You can imagine.
Na ni pole sana. Sikuwa na expect itafika.
Sasa unaniapologize ukijua tu vizuri, wewe unajua tu vizuri kwamba
Ni pole. I'm very sorry. Sikutaka mtoto wangu aumie. Siwezi kubali mtoto wangu aumie. Nilijipata.
Umeshafanya hivyo?
Nilijipata. Babe, tu.
na kwa nini sasa, kwa nini tamaa ilikuwa ni ya nini? Mbona ungeniambia tamaa ilikuwa ni nini ulikuwa unatafuta kwa huyo mtu?
Ni babe, hukunipea time.
Ni nini?
Hukunipea time.
Sasa hebu angalia mambo yenye imetupata.
Hutakangi kukuwa na wewe, kazi yako ni usiku uende urudi, uende urudi, uende mara South Africa mara mi sina, huna time yangu.
Angalia mambo yenye imetupata. Mpaka hata sasa tumechelewa kwenda kuona mtoto. Sasa hizi
Tunafaa kukuwa na wewe hapa hivi tuongee tu.
babe, for the last 15 years tumekuwa pamoja na nilikuchukua ukiwa msichana mdogo sana.
Yeah, but umeishi kuenda.
Unataka kusema na unasema hata nikitravel.
Si umeishi kutravel. Si umeishi kutravel. Mi nakuanga na nani? Mi naangaliwanga na nani? Hisia zangu mimi mwenyewe nani ananiangalilianga?
Babe, for the last 15 years na hujai niambia.
Sasa nitakuongelesha aje? Babe, umekuja umeenda miaka 2, umeenda umekaa miaka 5, umekuja umekaa mwezi moja, mwezi moja.
Huyo wacha nikwambie, huyo ametumwa. Huyo ni mtu ametumwa.
Babe, kwa miaka 5 6 una expecting mimi nikae aje?
Huyo ni mtu ametumwa.
Miaka 5 6, una expecting mimi mwili yangu una expecting kuendeaje? Unafaa unajiuliza maswali zingine.
Mbona wewe mwenyewe hujai niambia?
Nitakwambia aje unakuja mwezi, ungeniuliza siku hiyo nilikuambia, uliniuliza unataka kama niache kazi.
Acha nikwambie, wacha leo ni final.
No babe.
Leo ni final.
Tunaweza ongea.
Hiyo mimi hata sijui, hakuna, there's nothing to talk.
No.
Unasikia?
Baumiri.
Naenda kufile divorce case.
Baumiri.
Sisi wacha nikwambie, huu ndio mwisho wetu. Hakuna mambo na tafadhali. Wewe ndio umesababisha mtoto wangu ako kwa hospitali. Amelazwa kumbe huko.
Watu wanaongeanga.
Kitu cha pili, wewe ndio unaongea nini?
Watu wanaongeanga. Watu wanaongeanga.
Unaongea nini?
Hapana.
Saa hizi kumbe intention yako, hata intention yako ilikuwa ni uliwe.
Babe, instead venye tumekaa tunafaa tusikizane. Hapana.
Mimi siwezi kaa na mtu mwenye muuaji, unataka waniue. Mimi siwezi kaa na wewe kwa nyumba. Today hii ndio final. Kumbe hata tunaenda na wewe na kumbe hata ndio umesababisha na ndio tunaenda kuangalia mtoto, kumbe hata wewe unajua kitu yenye imefanyika.
Sikuwa najua mtoto atakuwa hapo. Sitakuwa mtoto hata atakuwa.
Wewe
Hii sikujua.
hakuna hati huko unajua nini?
Vitu zi happen, ime happen.
Hakuna vitu hiwezi, you are the cause.
Ni accident.
Hakuna accident, you are the cause.
Accident.
Nataka niulize, mtoto wenu ako mwenye ako hospitali ni kurepiwa amerepiwa?
Ulikuwa umetuma watu waniue. Imagine. Imagine amerepiwa na umeona hizo messages.
Sikutaka.
Alikuwa ametuma hao watu wakuje waniue.
So madam, ulikuwa unatumana bwana yako auliwe. Why?
Imagine kwa nini?
What is that he did that he deserved nothing but death?
Usiingililie mambo yetu.
No, you have to answer because now
Wewe tuache. Wewe tuache niongee na juu wewe ndio umeleta hii mambo yote.
mambo gani?
Yeah.
Just a question. What is my mistake in this case?
Wewe achana na mimi. Achana na mimi tu.
Revealing the truth?
But tunaweza enda
Wacha nikwambie.
Hebu
kuongelelea kwa nyumba.
Mimi sasa wewe hata ulikuwa umetumwa na Mungu ati ukuje.
mlete hapa.
Tunaweza ongelelea kwa nyumba.
Wewe you are God sent by angel.
Kuja hapa. Kuja hapa.
Umekuja sasa leo nimejua vile umeishi kunidanganya.
Tuongee. Kuja hapa.
Sasa leo unaona siku ya kuweka sasa. Sasa hii mambo yenye unafanyia kwa siri leo imewekwa kwa mwangaza. Sasa kutoka leo, kutoka from today I'm not your husband.
Babe, nakupenda.
Mimi I'm not your, hakuna kunipenda.
Unajua nakupenda.
Unatuma watu wakuje waniue na unasema unanipenda. Yeah?
Kama unapenda body yake.
Yeah?
Mimi napenda bwana.
You wanted to see the body because now you send people.
Eh, ulikuwa unanipenda ama ulikuwa unapenda hii mali yenye hizo nyumba zenye niko nazo na gari ndizo ulikuwa unataka na pesa zenye niko nazo kwa bank. Hizo ndio vitu yenye unakuwa unataka. Yeah? Ulikuwa unataka waniue uzichukue. Ndio nimesikia wakisema hapo kwa hiyo document ati kuna document ilikuwa ni sign.
Yeah. The mission was simple.
Kumbe babe, yani tumekaa hivi na wewe uko na
Wakuforce to sign everything, then kabut. Instead, they raped the daughter.
hebu angalia sasa. Babe, na hii mambo yote yenye nimekufanyia kutoka for the last 15 years.
Sasa mtoto anasuffer kwa makosa yako.
Mtoto wetu anaumia. Hata hawezi enda sasa hii hawezi enda shuleni, ako hospitali. Kwa nini? Eh? Hawezi enda shuleni, sasa hii ako hospitali.
Najua nilikosea.
Eh?
Najua nimekosea.
Hakuna, mimi hata kama tunaenda kufile divorce, mimi wewe unarudi kwenu. Sikutaki tena.
Mbona
Mtu mwenye anataka kuniua. Mtu anataka umeplot, hebu angalia, unafikiri huyo mtoto wetu amepitia uchungu sana.
nakwambia hii mambo yote ndio umenisababishia ukafanya hadi nika change.
Si unajua hivyo?
Najua
How long is it going to take huyo mtoto wetu kuheal? Unafikiri ita take how long? Yeah? Kwani wewe unakuwa mzazi wa aina gani?
nimekosea. Hakuna mtu akikosea na
Very responsible parent. Yeah? Mtoto wako mwenyewe hebu angalia sasa.
lakini huku hapo hivyo nishikilie.
Yeah?
Mambo zenye napitia wewe hujuangi.
Mimi je,
Kama gani?
unapitia nini sasa? Nini unapitia?
Nini unapitia?
Nini unapitia na mimi uniambii? Pesa nakupatia ukiniitisha.
Pesa sio kila kitu.
Ile gari ile nimekununulia tu juzi.
Ni sawa, lakini sio kila kitu, mali sio kila kitu.
Yeah? Hapana.
Kila kitu ni nini?
Nini hiyo kila kitu ni nini? Hiyo kila kitu yenye unasema ni nini?
Hata tukienda kwenyu uniteteangi. Wazazi wako wananiingilia. Ulikuwa una expect nikuwe na roho inakaa aje?
Unikosee, ukosee, wewe hata unaona,
Eh? Hapana. Sikuwa nimekosea. Hakuna kwa nyumba yangu nikipanga hivi wanakuja anasema kaa hivi, huyu msichana sijui nini. Wewe unaaminingi tu kenye mamako anakuambia ama babako. Yaani mimi kwangu nakuanga niko slave kwenyu.
na mbona wewe hujawahi niambia hiyo miaka yote 15 years?
Nakuulizanga aje, utaambia aje mtu mwenye na siku yenye nilikuambia ulikuwa karibu kunipiga juu ya mamako. Na nakwambia tu tukiwa wawili.
Lazima uheshimu, hao ndio wazazi wangu.
Sijai rudishia mamako. Sijai mrudishia.
Hao ndio wazazi wangu.
Mimi nafinyiliwango tu nikiwa nimekaa.
You need to respect them. You need to respect them.
Na kwa unanifinyilia tu nikiwa nimekaa.
Sasa wacha nikwambie kutoka leo. Hebu angalia sasa umetucost huyu mtoto mdogo sasa hata ako tumeachia mtu mwingine akae na yeye.
Lakini wewe ndio umefanya hizi vitu zote. Ungekuwa na time yangu tungekuwa tumefika hapa.
Huyu mwingine na ako hospitalini. Sasa hata tungekuwa tumeshafika hospitali. Tumeangalia mtoto wetu vile yako. Hebu angalia mambo yenye unasababisha.
Najua nimekosea.
Mimi hata nafikiri hata nafikiri hata
Nimekosea, ni sawa. Nisamehe, but tunaweza ongea.
hakuna, hatuwezi ongea.
Tunaweza discuss.
Na hapa hakuna kitu ya kuongea.
Naweza kuexplainia nikwambie kenye imesababisha.
Mimi siwezi, mimi si Ni nini ilisababisha?
Lakini tusiongelele kwa barabara.
Ni nini ilisababisha?
Tafadhali, tafadhali baby.
Nini ilisababisha? Mimi sitaki. Hakuna hata hiyo hakuna.
Babe yetu please.
Hebu simama, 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 hata kujifanya hapo ati vile wewe ni mzuri.
Babe please.
Simama, simama, hakuna ati unaniomba msamaha hakuna.
Nipeni nini baby wangu akika.
Hiyo hii ni uongo, hiyo unanidanganya hii. Kumbe hiyo miaka yote umekwanga tu ukinidanganya, mimi nikifikiria tuko pamoja.
Miaka yote nataka tuiishe tu hivyo.
Ha?
Tuko pamoja.
Hakuna.
Ni venye hatukupata time ya kuongea.
Kwa nini ulituma hao watu wakuja waniue? Upate tu, upate tu, upate.
Juu mamako ndo wananisumbua, watu wa kwenyu ndo wananisumbua.
So wakati wewe ungeniua mimi.
Waliniambia siku yenye utakufa hakuna kitu nitarithi kwa hiyo.
Hii simu ni yake. Hii simu ni yake na iko na evidence mingi.
Hii ni evidence. Hii nimekwambia tunaenda kufile huko divorce case, tunaenda kufile hii kesi.
Babe, tusifike.
Mimi wacha nikwambie, mimi sasa hii simu, unaona hii kila kitu hapa hivi.
Bobo, tafadhali tusifike hapo.
You're not, hakuna ati tusifike hapo.
Tusifike hapo.
Hapo imetosha.
Nakuomba.
Hapo imetosha. Hebu simama hapo.
Nakuomba.
Kutoka leo usiwahi niguze na usiwahi nikaribia. You are not my wife. Umesikia?
Usiniambie.
You are not my wife.
Usiniambie hivyo.
Umesikia? I don't need you anymore.
Tunaweza kaa chini tuongelee.
You've caused me a lot of pain.
Tuanze upya. Tuanze upya.
Unaona walikuwa sahii ningekuwa nimeua, sahii ningekuwa niko maiti.
Tuanze upya. Ni wazazi wako wananisukuma vitu zingine hapa.
Eh? Wazazi wangu wamekufanyia nini kiasi kwamba wewe unataka kuniua?
Wananisukuma kufanya vitu zingine.
Wazazi wangu wakakwambia kuja uniue?
Siwezi aibisha wazazi wako kwa kamera. Ni heri tukae kwa nyumba tuongee.
Hapana.
Siwezi waibisha kwa kamera mambo zenye wamenifanya.
Hakuna. Hakuna.
Brother zako hujui kenye wanakufanyanga. Hizi mambo zote hata brother yako yuko.
Ha? Hakuna.
Yeah. Brother yake amefanya nini?
Hakuna. Hakuna. Wewe, you are not.
Tutaongelelea hii mambo ni ya familia, tuweze tukaingilia. Hatuwezi kuongelea kwa kamera.
Wewe sikuoni vizuri wewe.
Mbona tuiongelelee kwa kamera?
Wewe umekuwa mtu mbaya.
Brother yake amefanya nini? Umesema brother yake yako.
Hapana, tuwezi tukaongelelea kwa kamera.
Si uongee.
Na wewe usiniulize swali wewe.
Kwani mimi nimefanya nini?
Achana na mimi.
Hmm?
Please.
Mimi hakuna, mimi nimekwambia hii na imeisha hivyo.
Please.
Me and you it is over.
Isiishe. Isiishe.
Isiisha kwa nini?
Tafadhali, isiishe.
Wacha nikwambie kama unaona kama mimi wacha kitu chenye kiko.
Tunaweza ongea. Unajua ni nini unafaa uniulize nini ilinisukuma kufanya hiyo kitu?
Wewe unarudi kwenu, kitu yenye iko ukitaka kama ni watoto utakuwa unakuja unawaona, but mimi kwangu that's the end of you. Umesikia? Umesikia? That's the end.
Tafadhali.
Na sikutaki tena, na siwahi kuja huko.
Madam, siongee na ongelesha bwana yako vizuri.
Hakuna ananiongelesha nini? Sasa tungekuwa hata tumefika hospitali, tulikuwa tunaenda kuona mtoto.
Unajua
Mimi hata nilikuwa yani nimekuwa na huzuni sana kwa sababu ya mtoto wangu, hata amevamiwa na watu.
tafadhali. Tafadhali tu.
Kuna watu kumbe watu walikuja huko hivi na yeye he's behind the plan na mimi sijui.
Unajua ukuangi na time ya kunisikiza, anasikizanga tu familia za kwao.
Na
Huyu ajuangi brother yake zenye anampangia.
Hapana. Hapana.
Nikimwongelea anasema mimi naingililia familia yao.
brother yake anamfanyia, hebu
Brother yangu alifanya nini?
Brother yako pia mwenyewe
simama hapa. Simama hapa.
Alifanya nini?
anakupangianga venye atakumaliza.
Brother yangu alifanya nini?
Na ni juu ya hii mali yako.
Tusimame hapa hivi kando.
Brother yangu alifanya nini?
Ni juu tu ya hii mali yako.
Brother yangu alifanya nini?
Wewe ujuangi brother yako mwenyewe ndo anataka kukumaliza. Wewe huwezi jua hivyo.
Ati anataka kunimaliza na si
Juu ya mali yako. Hao wazazi wako wenye unasema ati ni wazazi wako, hao hao tu ndo wanataka kukumaliza juu ya hiyo mali.
so alikutuma wewe upange vile utaniua.
Hao. Sasa ningefanya aje? Wewe hutaki kunisikiza. Nahitaji rafiki, nahitaji mtu tunaongea na wewe. Hauko, haunisikizi. Ulikuwa una expect nifanye nini?
So ukaamua wewe umuue kabla wao.
Wewe ukaamua wewe uniue.
Walikuwa wamesema watanimaliza, utafanya nini?
Sasa
Na hata ningekwambia mama yako anataka kunimaliza, ungekubali?
hakuna, my mother cannot do that.
Angekubali. Unaona?
Never. My mother cannot do that.
Ameishi hivyo. Ameishi hivyo.
Eh? Mamangu hawezi fanya kitu kama hicho.
Ameishi hivyo.
Wacha nikwambie, today between me and you is over.
Isiishi.
Si mlikuwa mnataka mchukue na huyo ndugu yangu yeye vile mnasema. But my brother cannot do that. Tume grow pamoja.
Maybe akuja na legit.
Wewe ndio unajua wewe ndio intruder kwa hii familia. Do you know that?
Najua ni mimi nimekuja.
Eh? Wewe ndio umekuja kwa hii familia.
Najua ni mimi nimekuja. Na najua mwenye sasa mimi ndo nimeharibu familia hii.
Sasa wewe ndio umekuja hivi sasa ulikuwa unataka unaweza fanyia hivyo mtoto wangu.
Hapana.
Eh? Mtoto wangu hakuna tunaelewana nini?
Babe, nimekuambia tunaweza elewa.
Tunaelewana nini?
Bro, huyu ni
Eh?
Sikufikiria itafika hapo.
mtu unafaa upeleke police station mara moja.
Eh,
Huyu nini?
Ah wewe unaongea nini?
Eh,
imagine wewe kwanza hebu kuja hapa.
mimi nimefanya.
Wewe unajua
Nimefanya
vile unanisumbua.
Pole.
Wewe unajua unajua
Pole, pole.
nini hata huyu mtu?
Babe.
wewe unajua eh?
Tunaweza ongea.
Mwacha ongee.
Tunaweza ongea.
Mwacha ongee.
Tunaweza ongea.
Unaongea nini? Unaniambia nini?
Tunaweza ongea.
Mbona mimi unanipiga?
Unaniambia nini?
Mimi nimefanya.
Wewe unampigia nini?
We nyamaza.
Unampigia nini?
Huyu ndo ameharibu kila kitu.
Unamuuliza nini? Unamuuliza nini huyu? Wewe unamuuliza nini?
Lakini babe, ungenisikiza uniulize aje ni nini inaendelea?
Kwa nini kwa nini angalia mtoto wangu sasa mpaka sasa ako hospitalini.
Juu hii mambo yote ni hadi kwa familia yenu. Ni hadi kwa familia yenu.
Sasa tungekuwa tumeshafika hospitali. Kwa nini wewe unanifanyia hivi? Eh?
Pana babe. Pana.
Kumbe umeishi kunidanganya hiyo muda yote. Mimi wewe unajua leo mimi nakuua wewe. Mimi leo naua huyu.
Usiniue. Usiniue babe.
Usiue.
Usiniue.
Ah, utajiletea kesi please. Ah, usiue bro. Usiue ndugu yako. Usiue.
Madamu amka. Lakini umefanya vibaya. What you have done is not good.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Lakini hujakuwa tunaona time yote.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Ulikuwa unaona, ulikuwa unataka waniue. Ulikuwa unataka waniue.
Mbona unafanyia bwana yako Sure.
Kwa sababu ya gari. Kwa sababu ya gari na hiyo nyumba na pesa. Hiyo ndio vitu nafanya, unataka waniue.
Hapana. Hapana.
Hebu niache. Na usije kwanza saa hii. Saa hii naenda kwa hii naenda kufile, naenda kufile.
Koti yako ni hii bro.
Naenda kufile case. Mimi hata usijaribu kunifuata. Hebu rudi huko. Hata wewe enda uone mtoto peke yako huko. Mimi hata usijaribu kunifuata.
Mimi nataka tuongee hii mambo.
Usijaribu.
Mimi nataka tuongee hii mambo.
Hebu achana na mimi. Hebu achana na mimi. Nimekwambia usinifuate.
Ndugu yangu.
Na usinifuate.
Anakula.
Usinifuate.
Hii matunda ya nini?
Nini matunda ilikuwa ya mtoto? Acha chukua peleke. Shika. Enda nazo pelekea mtoto wa matunda hiyo. Mimi usijaribu hata kunifuata. Na ujue na usirudi kwangu. Toka, nimekwambia uende, hebu enda huko.
Babe, nataka tuongee.
Nimekwambia enda huko.
Nataka tuongee.
Nimekwambia uende huko. Wewe, ujue nitakuua wewe.
Bro, nipe namba yako.
Hebu angalia vile wewe ananifanyia.
Nipe namba yako hapo.
Hebu angalia vile ananifanyia. Hebu angalia. Sasa tungekuwa tumeenda vizuri, kumbe hata ndiye amesababisha hivyo mpaka mtoto wangu amelazwa hospitalini. Ati anajifanya kumbe mnakuwa na mrafiki, kumbe mnakuwa mrafiki na huyo daktari.
Mimi ungana ni mambo na familia. Hapana.
Eh?
Mbona unafanyia mwenzako hivyo shule?
Ngoja. Nakwambia unarudi kwenu na ukienda huko usijaribu hata kurudi kwangu tena. Umesikia? Usijaribu, leo ndio siku yako ya mwisho. Na nimekwambia urudi. Na nimekwambia urudi. Shika. Shika. Mimi mtu ananifanyia aje?
Shida yako ndio.
Eh bro, ananipiga bwana.
Ati?
Ananipiga bwana.
Wewe mpaka unataka kupigana, unamuuliza nini?
Sijamguza. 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 Babe, sijamguza.
Nini nimefanya?
Unamuuliza nini wewe? Nakuuliza, unamuuliza nini wewe?
Sijaribu
Sijamguza.
Unamuuliza nini?
Babe, sijamguza.
Ni nini mbaya? Hebu unamuuliza nini?
Pole.
Naweza mgonga
Unamuuliza nini wewe niki? Uramuulia ki wewe?
Sorry.
Eh?
Ndio ni sorry.
Wewe.
Ndio tuwalie.
Nimekwambia enda huko. Hebu enda huko. Hakuna kitu tunaongea.
mwarekee.
Tunaongea nini? Angalia wewe.
Madamu umefanya.
Anataka kujifanya ati
Ongelea.
Sasa mimi najiuliza nini?
paka. Nataka kujifanya paka unaweza piga watu eh?
Ah.
Eh?
Sina nguvu.
Unataka kujifanya paka unaweza piga watu.
Hapana. Unijui. Sawa.
Nini watu?
Unijui.
Mbona
Unijui.
unajibu bwana yako? Mbona unajibu bwana?
Mwanamke anakuanga aje?
Unijui.
Bro, nisaidie na mic. So umeachana naye kabisa.
Ah, mimi hapo sina bibi hapo.
Tengeneza nguo sije.
Hapo hakuna bibi hapo.
Madam, siongeleshe bwana yako vizuri maybe before aende.
Tuongea kwa nyumba.
Tunaongea nini?
Nipe mic yangu.
Hakuna kitu tunaongea na yeye.
Wewe.
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Anyway, hiyo ni msemo ya majuu, ilisemwa na mtu akiwa juu.